Wolan, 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 pull up DJ Selector Rewind. Jamanini, bibi ya Mdigo, bibi ya Mdigo ataka mawigi ya bure. Mwamjua bibi ya Mdigo? Bibi ya Mdigo Vera Sidika. Bibi ya Mdigo, eh. Ampapo ampatoka kote anko napata Mdigo. Aya, sawa, lakini wajua mapenzi ya kokote. Ah, mapenzi kokote bwana. Lakini sasa sisi kinachotushangaza ni kwamba waomba mawigi ya bure, wataka mawigi ya bure, waambia watu uko kwenye The Real Housewife of Nairobi. First of all, huyu Vera Sidika si ameolewa jana juzi? Mwanzo hata ameolewa, si coming we stay. Si coming we stay na baby daddy, kuolewa kupi kule? Eh, mambo gani haya mwatuonesha? Basi afadhali mutuwekee mama Kaya hii atuoneshe nyumba yake, atuoneshe maisha yake na bwanake. Tuwekeeni watu walooana miaka na mikaka tuone real lives. Eh, kwa nini mnataka kutuonesha hizi fairy tales za hawa wadigo wenye kujiedit, wajiedit, kazi yangu kupiga picha, wajiedit wakae kama vile visanamu vya Wax Museum? Eh, kisha basi aomba kiukavu, aomba kiukavu, utasema nzake aliziweka huko Nigeria, sasa ataka kurudishiwa. Oh, you didn't understand my statement. Anyway, take care, bye. Kisha jitia kuweka kemoji cha kuteka. Usiteke, it's not funny. Watekani? It's not funny. Bajitia mkavu. Huyo mwenye duka ameelewa vizuri sana statement yako, ankuonesha kama wewe ni mpumbavu na mimi ni mpumbavu. Eh, kunani kutaka vitu vya bure hivyo? Wewe juzi juzi unatuambia sisi nani wako wa kubadilisha Pampers mtoto wako bamlipa 50,000. Kwa hivyo kama nani wako waweza ukamlipa 50,000, 50,000 kwako ni pocket change. 200,000 za Kenya kwako ni throw away money, gave away money. But mbona sasa leo hii wataka kupewa vitu vya bure uviadvertise? Hataki kuadvertisiwa bwana. Eh? Kitu kizuri kitajiuza chenyewe, hakihitaji advertisement. Mbona vibiriti havina advertisement? Chumvi haina advertisement. Vitu vizuri havina advertisement, consumers wake wanajulikana. Sawa. Na kama wewe mambo ya mawigi ya 200,000 huyawezi, na sikulaumu, siku hizi pesa tight, manake umeolewa na Mdigo. Eh, siku hizi hauna wale watu wako wa kukupa ma $2000, ilikuwa ni trash. But saa hii mambo ni tight, Mdigo ana $2000 ya kukupa ununue wigi mwenzangu. Basi lakini jamanini, mainfluencer, maanake mwajita mainfluencer, you are influencers kweli. Influenza ile homa, nyinyi ni homa, maanake muna ila, mwapenda kutia ila, kila kitu mwataka mpewe bure because you are who? Unkwenda msapoti mwenzako kwenye biashara yake, wataka upewe bure. Eh.